Mabalozi wa Chama cha Mapinduzi, ninawaombeni msimame kwa heshima kabisa. Mabalozi wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Mabalozi oye! Nataka niwaambie, ninapomuona balozi wa CCM mimi naona amani na fahari ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Sasa naomba mabalozi muangalie nani apige makofi. CCM oye! Nasema hivi, uimara wa jengo lolote hutegemea msingi. Ukiona kuna magorofa marefu Kariakoo, usiangalie urefu wake, ujue upo msingi ambapo lilo gorofa limesimama. Kwa hiyo msingi wa chama chetu umebebwa na balozi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wale wavuvi wanajua, na kuna msemi wao wanaosema, wanasema nguvu ya mamba iko kwenye nini? Maji. Iko kwenye maji. Nguvu ya CCM ipo kwenye shina la Chama cha Mapinduzi, na kiongozi anayosimamia shina la Chama cha Mapinduzi ni balozi. CCM oye! Huyu ndiye msingi wa chama chetu. Naamini hapa kuna madiwani wapo. Hakuna diwani, hata wa viti maalum hayupo. Mwenyekiti wa mtaa yupo? Mwenyekiti wa mtaa, hebu simama. Sasa wenyekiti wa mitaa wasogee pale mbele. Namuona Mheshimiwa Mbunge Bona Kalua, nakupenda sana. Naomba usimame mama. Pigeni makofi mbunge wetu. Piga makofi kwa ajili ya hili. Nani anabisha hapa? Sogea mbunge. Kuanzia leo balozi wa CCM ni mkubwa kuliko mbunge. Hapo vipi? Ziara yangu ya mkoa wa Dar es Salaam nimeianzia wilaya ya Ilala, lakini kwa leo nimefanya kwenye majimbo mawili, kwa maana ya jimbo la Ukonga na jimbo la Segerea. Lakini ziara yetu ni ya kichama. Tunafanya mikutano ya ndani kwa ajili ya kuimarisha chama chetu. Na unajua kuna shughuli mbili ambazo zinafanyika. Kwanza tumefanya mabadiliko ndani ya katiba chama chetu. Kwa tunadhani ni muhimu tuweze kuwafahamisha wanachama chetu yale ambayo tumefanya mabadiliko ndani ya katiba. Lakini jambo la pili, chama chetu kwenye mchakato wa uchaguzi. Tumeanza ngazi za mashina, tumefanya kwenye ngazi za matawi, tumefanya kwenye ngazi ya kata, tumekamilisha kwenye ngazi ya wilaya. Na sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya ngazi ya mkoa na taifa. Kwa hiyo niliona ni busara tuweze kuwafahamisha wanachama wetu na kuwatia moyo kwamba tumefikia wapi katika masuala mazima ya uchaguzi. Lakini pia kuwataka viongozi sasa wanapokuwa wamechaguliwa wajue wana kazi ya kuwatumikia wanachama wa chama chetu. Lakini la pili ambalo nimelifanya kwenye ziara hii, nimepokea wanachama wapya kutoka vyama vya upinzani ambao kwa hiari yao wameamua kurejea CCM. Lakini jambo kubwa ambalo limewafanya warejee CCM ni kazi nzuri inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika kutekeleza ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo wananchi wameridhika, wanasema tuko tayari kurejea Chama cha Mapinduzi. Na mimi kama naibu katibu mkuu nikaona nifanye kazi hiyo ya kuwapokea waweze kurejea ndani ya chama chetu.
Hapo hapo kumekuwa na tuhuma kwamba wanachama wanaotoka na Chadema wa upinzani wanakuja sehemu wanapewa rushwa au wanaongwa. Wewe unalizungumziaje?
Mimi nafikiri hili sio swala la kuzungumza mimi, lakini mngeweza kuwauliza wanachama wenyewe, kwa sababu hao ndio wanashuhudia. Sisi kama chama hatuna sababu ya kuhangaika kuwa corrupt watu. Ni wanachama wenyewe, wananchi wenyewe wameridhika na serikali yao, wanakuja kwenye chama chetu.
Hatuna sababu ya kuhangaika kuwashawishi watu kwa njia ya rushwa, haipendezi kabisa. Kwa hiyo mimi naamini jambo hili wanaweza kulisema wao vizuri zaidi, kwa sababu na mimi ninashuhudia yale ambao wanatuambia kwamba wanarejea CCM kwa sababu wameridhika na kazi kubwa inayofanya na Dr. John Pombe Magufuli, hasa katika swala zima la kutekeleza ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo ndio jambo kubwa kwa kweli.
Rashidi, Rashidi. Shekifu. Nakuomba Idi. Comrade Moyo. Shabani. Nakuomba Tuma. Kanyanga nakuomba.
Kwanza niseme tu, moja ya jambo kubwa tunalofanya katika mabadiliko ya chama chetu, ukiacha kukiimarisha chama kisiasa, tuna ajenda ya kuimarisha chama kiuchumi. Sisi kama chama chetu tunazo rasilimali na Dar es Salaam tuna viwanja, lakini kazi kubwa tunayoifanya sasa kuanza hivyo viwanja vyetu ni kuanza kuviendeleza ili viwe na tija kukipatia chama mapato. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea na jambo hili linasimamiwa na mkuu wa idara ya uchumi. Tunaye mkuu wa idara ya uchumi ambaye anaendelea na kazi hii ya kuimarisha uchumi ndani ya chama chetu kwa kuanzia na rasilimali tulizonazo. Kwa hiyo ni kazi ambayo itaendelea